Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka unielewe vizuri.
I wanted to understand something.
Tumetembea na unabii.
We have walked with the prophecies.
Mungu amekuambia atakubariki.
And the Lord has said that I have blessed you.
Mungu amekuambia atakuinua.
He has said that I shall lift you.
Na watu wengi wamebaki maskini, wamebaki hawana chochote.
And many people, they have remained poor. They have remained with nothing.
Lakini Mungu aliongea, kwa sababu Mungu haongei uongo.
But the Lord is spoke. Because the Lord does not say a lie.
Mungu akisema amesema, kwa sababu amesema ninawawazia mema, kuwapa tumaini siku zote za maisha yenu.
When the Lord says he has spoken, because he said that I'm thinking good, give you hope all the days of your life.
Lakini ukikaa chini unaangalia yale mema, hauyaoni katika maisha yako.
But if you sit down and you're looking at the goodness, you are not seeing them in your life.
Je, hili neno halifanyi kazi?
I ask you, is this word not active in you?
Lakini kuna jambo moja ambalo Mungu anafanya.
But this one word that the Lord is working out, the heavens and human beings, they are always having a relationship.
Mbingu na mwanadamu wanakuwaga na uhusiano. Roho ya Mungu inasema nimekubariki mama, nimekubariki baba.
The Spirit of God says, I have blessed you, woman. I have blessed you, man.
Na anapokuambia nimekubariki, hakuambii ubakie pale.
And when he says that I have blessed you, he doesn't say that stay there.
Wewe unalichukua lile neno, alafu unalikabili lile neno, hapo utabarikiwa.
You take that word and then you take it over. That one you'll be blessed.
Lakini watu wengi wamebaki chini wakisema mimi nina baraka za Mungu, kazi hawezi kwenda, mimi nimebarikiwa, kujitoa hawezi kujitoa, mimi nimefanya hivi na hivi, lakini hakuna.
But many people, they have remained in their one position. And they are saying, I'm carrying the blessing of God. And yet they can't go to work. I am blessed. And they can't give themselves. I am blessed, I'm done this and that. But there's nothing.
Sasa Mungu anaongea na Joshua, anamwambia Joshua, nimekupa hii mji ya Yeriko,
And the Lord is speaking to Joshua. And he tells Joshua, I've given you this city of Jericho.
nimekupa na kila kitu ambacho kiko ndani yake.
And I've given you with everything that is in it.
Nimekupatia watu walio ndani, nimekupatia mali iliyo ndani, nimekupatia kila kitu.
I've given you the people in it. I've given you the riches in it. I've given everything.
Joshua anaambiwa hivyo.
And Joshua is told that.
Alafu Biblia inasema hivyo, baada ya Mungu kuongea,
And the Bible says, after the Lord has spoken,
mana ikakatika.
and manna stopped to fall.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anawaambia nimekupa, nimekupa, lakini uende wewe ukaikabili.
The Lord tells them, I've given you. I've given you. But you go and take over.